Chochote naweza kuzungumza kwa upande wa timu, upande wa mashabiki, upande wa nchi, upande wa timu, wa viongozi, hatuwezi kukata tamaa. Mtu yote anaweza kufungwa, sio kama mara ya kwanza au mara ya mwisho ya Yanga kufunga mechi ya mbingwa kama hiyo. Ashafunga mara nyingi. So tunaendelea tu na kupambana, tumerudi, tunatayarisha kwa mechi ya ligi na tutaendelea, tutajitolea kwa kuchukua ubingwa, kwa kuendelea tena kurudi tena kwenye mashindano. Tunaendelea tu na kujitolea na kupambana. Na chochote naweza kuambia wa mashabiki wataendelea kutusupport, kutupa moyo. Kama ushapenda timu, unapenda timu. Hata timu ikifunga leo hauwezi kubadilika ukaenda kwenye timu nyingine. Unaendelea tu na kushabiki timu yako. Ndio kitu niwaomba watusupport tu. Ni matokeo yashatokea, ni mambo ya mpira. Sisi tunaendelea tu na kupambana, kufanya mazoezi yetu kutayarisha kwa kupambana kwa ajili ya ligi.
Ugumu wa mchezo wa jana unafikiri ulikuwa wapi pengine?
Mchezo wa jana kama ulikuwepo umeona tumejitolea, ni makosa tu imetokea, wamepata nafasi, wamekamarisha vizuri. Wewe unajua mechi ndio inachezekaka, kuna kufungwa, kudraw na so imetokea tu tumefungwa, sio mbaya, tumefungwa kweli. Yeah. So tushasahau hiyo, tunaendelea na mambo mengine.
Mmeenda kucheza na Ndanda kwenye ligi kuu, na wazungumziaje pengine?
Oh, ni ya Ndanda, sisi objective yetu tunaenda tu kwa kupata pointi tatu. Unajua ni mashindano ya ligi, hatuwezi kwamba wao tumetoka kufunga huku tuende tena huku tuweze kufunga, hamna. Na bidi tutaishia vizuri kwa kupata pointi tatu.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.